Miaka ya kale, zaidi ya miaka 1300 kabla ya uwepo wa Yesu, yaani zaidi ya miaka 3320 tangu leo, paliishi mtu wa ajabu mwenye nguvu mno kiasi Wagiriki wanaamini kuwa mtu huyo alikuwa ni mungu mtu. Huyo mtu alikuwa ni mwenye nguvu za ajabu kama yule Samson wa kwenye Biblia. Aliishi huko Ugiriki na jina lake ni maarufu mno. Aliitwa Hercules ama Hercules, na kisa chake kimetengenezewa filamu nyingi za siku hizi. Kwa simulizi za Wagiriki, Hercules alikuwa ni mtoto wa mungu wao aitwaye Zeus, lakini mama yake alikuwa akiitwa Alcmene, ambaye mama alikuwa ni binadamu wa kawaida. Hercules mwenye nguvu aliua simba hatari aliyetesa watu wa mji wa Nemea, simba aliyeshindikana kuuawa kwa silaha yoyote iliyoundwa na mwanadamu. Hercules alimuua simba huyo kwa mikono yake mitupu. Huyu shujaa Hercules katika kizazi chake baadaye miaka mingi ndiyo akaja kuzaliwa Alexander the Great ama Alexander mashuhuri, mtoto mdogo ambaye alikuwa shujaa wa vita mwenye maarifa makubwa ya utawala kiasi akaitawala sehemu kubwa ya dunia mpaka historia inamkumbuka hii leo kama kiongozi ambaye hajawahi kutokea duniani. Alexander the Great kwa asili alikuwa ni mfalme wa Macedonia, iliyokuwa nchi iliyoko kaskazini mwa Ugiriki ya kale. Wagiriki wengi waliwatazama watu wa Macedonia kama washenzi ambao hawajastaarabika, na pia waliwaona kuwa maskini, hohehahe, washamba wasio na akili. Maajabu ya Mungu, huko Macedonia ndiko alikotokea Mgiriki anayekumbukwa zaidi kwenye historia hivi sasa, Alexander the Great, Alexander mashuhuri. Alexander the Great ama Alexander watatu, kwa Kiswahili tunamuita Alexander mashuhuri, alikuwa mfalme wa Macedonia aliyetawala miaka 336 hadi miaka 323 kabla ya kuzaliwa kwa Yesu. Akarithi ufalme kutoka kwa baba yake Mfalme Philip wa pili. Sasa nianze rasmi simulizi ya Alexander the Great, mtoto wa miaka 20, mwanajeshi shujaa wa Kigiriki aliyeweza kuwa mfalme aliyetawala sehemu kubwa ya dunia ya wakati ule.
The Storybook.
Mwanahistoria wa kale wa Kigiriki Plutarch aliandika, usiku wa kuamkia siku ya ndoa kati ya mfalme Philip wa pili na mama yake Alexander aliyekuwa akiitwa Olympias. Olympias ambaye alikuwa akiolewa na mfalme aliota ndoto kuwa tumbo lake lilipigwa na radi iliyotoa mwanga mkali. Ukawa ni mwanga mkali ambao uliangaza kiasi mwanga huo ukavuka mwisho wa upeo wa macho ya mwanadamu. Wagiriki wanaamini radi hiyo ilitoka kwa moja ya miungu yao ya asili, mungu Zeus, ambaye kupitia ndoto hiyo alionyesha dalili ya kuzaliwa kwa Alexander the Great. Na ikawa ni bishara kuwa Alexander the Great atakuwa ni mfalme ambaye falme yake ama dola yake itavuka upeo wa macho ya mwanadamu wa kawaida na labda kuifikia dunia nzima. Inasimuliwa huko Ugiriki ya kuwa ndoa kati ya mfalme Philip wa pili na Olympias ikiwa bado mbichi, siku moja mfalme alikuwa akiingia chumbani kwake na alimkuta mkewe kipenzi akiwa mtupu kitandani, lakini alikuwa amekumbatiana na joka kubwa pale kitandani. Wagiriki wanaamini usiku ule mungu wao Zeus alishuka akiwa katika umbile la nyoka na alishiriki tendo la ndoa na mke wa mfalme, na hapo ikafanyika mimba ambayo baadaye ndiyo akazaliwa shujaa wa ajabu Alexander mashuhuri, Alexander the Great. Kwa hivyo Wagiriki wanaamini Alexander the Great alikuwa ni nusu mtu nusu mungu. Kwa ambao hatujakulia katika utamaduni wa Kigiriki, hasa Ugiriki ya kale, na kwa ambao tuna imani za kisomi na pia mara nyingine imani tofauti za kidini, Tunaweza kuamini kuwa hizi simulizi za mimba ya Alexander the Great zilitiwa chumvi tu, lakini hazikutiwa chumvi tu kwa ushadadi, bali ni kutokana na ushujaa na maajabu aliyoyafanya Alexander the Great wakati wa maisha yake. Akawafanya Wagiriki waamini Alexander the Great hakuwa binadamu wa kawaida, bali alikuwa ni binadamu mwenye uungu ndani yake.
The Storybook.
Alexander the Great alizaliwa siku ya 6 ya mwezi wa kalenda wa Kigiriki uitwao Hekatombayon, ambayo watu wa Macedonia walikuwa wakiitambua kwa jina la Luz, lakini kwa kalenda ya kisasa imeandikwa Alexander the Great alizaliwa Julai 20 miaka 356 kabla ya kuzaliwa kwa Yesu. Tangu kuzaliwa kwake, Alexander the Great alishuhudia baba yake akiwa mfalme imara. Baba yake ambaye alikuwa ni mfalme Philip wa pili alipambana kuipa heshima Macedonia ambayo ilikuwa ikidharaulika miongoni mwa jamii za Wagiriki, na akaijenga heshima ya dola ya Macedonia kwa kujenga jeshi kubwa lenye nguvu na mbinu za hatari zaidi. Mfalme Philip wa pili ambaye ndiye baba yake Alexander mashuhuri ama Alexander the Great hakuwa akionekana nyumbani mara kwa mara. Muda wake mwingi aliutumia katika vita za kutanua mapana ya ufalme wake. Kiasi wakati Alexander akiwa mtoto, Mfalme Philip alikwenda vitani, na huko vita ikawa kali kiasi akarudi nyumbani na jicho moja. Jicho moja akalipoteza kule vitani. Baba yake Alexander, Mfalme Philip wa pili, kila alipokuwa akirudi nyumbani alitumia muda wake mwingi kumfundisha mwanawe juu ya siri za kiutawala na kuwa mfalme bora, na akamfundisha mbinu za kivita na namna ya kukuza ufalme wake, na pia kuwa kamanda hodari wa kuliongoza jeshi. Mfalme Philip wa pili alikuwa mtundu wa vita. Alibuni mbinu mpya za kivita kwa kupanga jeshi lake katika namna ambazo zilikuwa hazitabiriki, tofauti na mifumo iliyozoeleka na wafalme wengi wa zamani. Na pia akawapa wanajeshi wake mikuki mirefu iliyofanya waweze kumshambulia adui hata akiwa mbali sana. Pia akaanzisha vikosi vya wapanda farasi ambao walitumia magari ya kukokotwa na farasi huku nyuma yakiwa yamebeba askari. Kwa hivyo jeshi lake likawa na uwezo wa kushambulia kwa spidi isiyo ya kawaida. Na halafu wanajeshi wake wapanda farasi na wale watembeao kwa miguu, akaanzisha mtindo wa kuwavesha mavazi ya chuma, kofia za chuma na pia nguo za chuma zinazoziba vifua vyao. Hizi zote zilikuwa ni njama ambazo wafalme wa zamani na majemedari wa jeshi hawakuweza kuzibuni kabla yake Mfalme Philip wa pili. Kwa hivyo alikuja na jeshi imara ambalo halikuwahi kutokea hapo kabla katika historia. Na kwa kutumia jeshi hili, Mfalme Philip wa pili aliweza kushinda vita nyingi dhidi ya falme za jirani na hata kuziweka chini ya himaya yake baadhi ya dola zingine za Wagiriki. Hivyo Alexander the Great alilelewa na baba ambaye alikuwa ni mfalme mwelevu na kamanda hodari wa vita, na kutoka kwake alijifunza vitu vingi mno. Alexander the Great alipokuwa na umri wa miaka 13, baba yake alimtafutia mwalimu. Aliwafikiria walimu mashuhuri miongoni mwa wanafalsafa wa Kigiriki. Alitaka wanafalsafa hao wenye akili nyingi kuilea na kuijenga kwa kuipa maarifa makubwa akili ya Alexander the Great. Mfalme Philip wa pili alimchagua mwanafalsafa mashuhuri Aristotle. Alexander akasoma juu ya filosofi, yaani falsafa, dini, critical thinking, sanaa na tiba kutoka kwa mwanafalsafa Aristotle. Alipofikisha umri wa miaka 16, Alexander alimaliza elimu yake chini ya mafunzo ya mwanafalsafa Aristotle. Mfalme Philip wa pili akaanza kumwandaa Alexander kuwa mfalme ajaye wa Macedonia na Ugiriki nzima. Hivyo Mfalme Philip akawa na tabia ya kumwachia Alexander madaraka ya kuongoza serikali mara zote akiwa nje ya dola yake. Miaka 338 kabla ya kuzaliwa kwa Yesu, Alexander the Great bega kwa bega na baba yake walianzisha kampeni ya kuziteka falme zilizopo kusini mwa Ugiriki, na waliiteka Elatea, na kisha wakapigana vita ngumu dhidi ya Athens na Thebans, vita iliyoitwa Chaeronea.
ambayo wakaibuka na ushindi mzito. Alexander the Great alipigana akiwa mstari wa mbele wakati wa vita zote hizi. Mfalme Philip wa pili na mwanawe Alexander the Great waliiteka miji mingi ya Kigiriki kasoro mji wa Sparta. Sasa Mfalme Philip akatamani kuanza kuvuka mipaka nje ya Ugiriki, na amri yake ya kwanza ikawa ni kuvamia na kuuteka ufalme wa Persia, ama inayotambulika kama Uajemi kwa Kiswahili. Wakati huo wote, ushindi wa Mfalme Philip wa pili ulichochewa sana na umahiri wa vita wa Alexander the Great. Akapigana mstari wa mbele japo alikuwa mtoto mdogo wa miaka 16 tu. Lakini kabla ya mipango ya baba yake kutimia, Mfalme Philip wa pili kabla hajaitia mkononi Persia, ama kama inavyoitwa kwa Kiswahili Uajemi, aliuawa na mlinzi wake. Mlinzi wake binafsi aliyemwamini sana akasuka njama za kumuua Mfalme Philip wa pili. Na sasa Alexander the Great akarithi ufalme wa Macedonia na sehemu kubwa ya Ugiriki ya kale. Na mtoto wa nyoka ni nyoka. Alexander mashuhuri akatamani kuendelea kujenga dola imara kama baba yake, lakini yeye hakufikiria Ugiriki peke yake. Alexander the Great ndoto yake zikawa ni kuitawala dunia nzima. Alexander alitangazwa kuwa mfalme akiwa na umri wa miaka 20 katika kiangazi cha miaka 336 kabla ya uwepo wa Yesu. Alexander the Great alikuwa mtawala mwenye maamuzi magumu. Alipovaa tu taji la ufalme akatangaza kuwaangamiza